Polisi jijini London imemtambua mshambuliaji wa tukio la ugaidi kuwa ni Khalid Masood, mzaliwa wa Uingereza mwenye miaka 52 na aliwahi kuchunguzwa kwa misimamo yake ya siasa kali. Watu wameendelea kumiminika katika viwanja vya Trafalgar kwa maombolezo. Idadi ya waliofariki yaongezeka na kufikia watu watano. Mgombea urais wa Ufaransa Francois Fillon amemshutumu Rais Francois Hollande kwa kuvujisha taarifa kwa vyombo vya habari kwa lengo la kumchafulia jina. Fillon anakumbwa na kashfa ya kumlipa mkewe mshahara kwa kazi hewa, lakini yeye mwenyewe amesema uchunguzi dhidi yake utabaini kuwa hana hatia yoyote. Zaidi ya wahamiaji 200 wahofiwa kufa maji baada ya boti yao kuzama pwani ya Libya. Makundi ya uokozi yameipata miili kadhaa kutoka majini. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa wahamiaji 400 wamefariki dunia mwaka huu wakati wakijaribu kuingia Ulaya. Wapiganaji wa zamani wa kivita nchini Zimbabwe na washirika wa Rais Robert Mugabe waapa kuwaunga mkono wapinzani katika uchaguzi mkuu wa hapo mwakani, wakisema wanataka watu wenye uwezo. ZANU PF imemteua Rais Mugabe kuwania tena nafasi ya urais. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kama Farmajo aomba misaada zaidi kutoka jumuiya za kimataifa kukabiliana na baa la njaa. Nusu ya raia wake wanakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula na asilimia 15 wanakabiliwa na kitisho cha kufa njaa. Rais Farmajo yupo nchini Kenya kuhudhuria mkutano wa IGAD mwishoni mwa juma.